Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani zaidi kama umesubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Habari Kwanza. Ni wazi ya kuwa wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania wanasubiri sana tukio la uzinduzi wa jezi za Dar es Salaam Young Africans, jezi ambazo zitatumiwa na mabingwa hao wa msimu wa mwaka 2021 2022 katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Tayari klabu hiyo imekwisha tangaza muda rasmi ambapo jezi hizo zitatangazwa na ambapo itakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD. Lakini Habari Kwanza tunakupa taarifa ya kuwa kutokana na picha mbalimbali ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, tuna uwezo wa kuambia kuwa jezi hizo unazoziona hapo katika picha huenda ndio jezi mpya za Dar es Salaam Young Africans na huenda ndio jezi ambazo zitakwenda kutumika katika msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya Dar es Salaam Young Africans kutangaza uzi huo, uzi huo umeanza kuvuja katika mitandao mbalimbali ya Instagram. Bila kusahau wachambuzi mbalimbali wa soka wameweka picha hiyo mbili ambazo zikionyesha uzi wa njano pamoja na uzi wa kijani. Uzi wa kijani wa Dar es Salaam Young Africans umekuwa na nakshi za majumba mbalimbali ambayo wengi hatujajua tafsiri yake kamili. Lakini pia uzi wa njano umekuwa na nakshi ya mistari mbalimbali ambayo imekuja kukutania katika baadhi ya vidoti. Bado hatujajua tafsiri kamili ya nakshi hizo zilizowekwa katika uzi wa kijani na njano. Lakini hayo yote tutayajua baada ya nyuzi hizo kuzinduliwa siku ya leo. Kisha Habari Kwanza na makachero wetu tutakaa chini na kufanya utafiti. Je, alama hizi ambazo zimewekwa katika jezi ya Dar es Salaam Young Africans zitakuwa na maana gani? Zitakuwa zinamaanisha nini? Jezi hizo mbili ambazo nimekuonyesha hapo katika picha fupi zimewekwa wazi na mchambuzi wa Azam Sports 2 ambaye ni Ali Kamwe. Kisha chini yake akaweka caption iliyosema hapo vipi studio. Nami nakuuliza mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kama hizo ndizo zitakuwa jezi za Dar es Salaam Young Africans katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023, hapo vipi wadau wa Habari Kwanza? Endelea kusalia hapa kwa habari mbalimbali.